Ile kitu niweka kwa nanili. Ulete. Huwa hachelewi huyu. Umeona?
Mwamba anasongea kwa mwendo ambao utataja jina mwenyewe huko.
Ameona?
Mwamba, ukifikiri ni rahisi, jaribu na wewe.
Moyoni wachafu na kama una badi far away.
Ama nini? Ama nini?
Twende.
Una comment.
Watoto tunawapa nafasi ya kujifunza. Leo mtoto anavyojifunza namna ya gari jinsi lilivyo kaa ndani. Kwa hiyo ule muda wa michezo wanaotumia kujifunza zaidi, hususan upande wa magari tulionayo hapa ni magari ambayo ni madogo, yanawapa experience watoto, yanawapa kujiamini watoto, yanawapa kuwa na furaha watoto, yanawapa kuipenda shule pia, kwa sababu tunapokuwa na michezo hii inawafanya watoto kupenda shule. Kwa hiyo watakuwa na kipindi cha darasani, kile kipindi cha mapumziko, basi tumeweka karibu kila michezo yote. Kuna wanaocheza mpira, kuna wanaocheza netball, kuna wanaopenda, kuna wengine hawapendi michezo yote, wanapenda kukaa kwenye upande wa ufundi wa magari. Tunaangalia vile vipaji vya watoto kuanzia wadogo, ni nini anachokipenda kutoka kwenye moyo wake. Kwa hiyo kuna mtoto unaweza ukaweka gari hapa, sitaki kwenda kwenye gari, akaenda kwenye mpira. Kwa hiyo moja kwa moja tunajua huyu mtoto anapenda kipaji chake ni mpira. Kwa hiyo tutamuongoza kule anakopenda kwenye kipaji chake. Kwa hiyo tunawatrain watoto kulingana na wao wanavyopenda kutoka kwenye moyo wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi unaweza kumlazimisha mtoto afanye kitu fulani, lakini yeye hapendi kitu ulichomwelekeza kama mzazi. Kwa hiyo sisi tunatamani watoto tuwatambue tu kutoka nature yao, ni michezo gani wanaipenda. Inawezekana, kwa sababu ninaamini kila katika nchi yetu vipaji viko katika maeneo tofauti tofauti. Michezo inaweza kuwa inafanyika Arusha, lakini wanafunzi walioko hapa baada ya kumaliza masomo yao, kuna wanaoshinda kwenda shule za huko kaskazini, kuna wanaoshinda kwenda shule tofauti tofauti. Lakini atakapopata experience ile ya michezo ya magari, pia tukapata vijana ambao wanaweza wakatuwakilisha sisi kwenye upande wa michezo ya magari, tunaweza tukafurahia zaidi, na sisi tukapata wawakilishi kimkoa, kitaifa, na wakatuwakilisha vizuri, kwa sababu kwenye upande wa michezo tunao vijana ambao tumewalea na leo wako kwenye timu kubwa za Super League na tunaona wanaendeleza vipaji. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuendeleza vipaji kile mtoto anachokionyesha, ikiwa ni pamoja na michezo ya magari, lakini pia kuna ufundi wa magari. Leo magari watu wanapata magari mengi, nchi yetu ina magari mengi, lakini namna ya procedure ya kutunza gari mtu anaweza asilielewe. Kwa hiyo mtoto tunapomlea anakuwa na uhakika hata mbele ya safari, Mungu akimsaidia kuwa na gari lake, atalitunza na atalifanya katika kuwa mazingira sahihi na salama, kwa sababu atakuwa na experience kuanzia mdogo. Umeona mtoto mdogo pale, gari lile ni mfano wa gari, lakini anakuwa na uwezo wa kushika breki, ana uwezo, tunamtengenezea confidence aweze kujiamini hata mbele ya safari. Akipata nafasi hiyo anaweza akaitumia vizuri kwenye maisha yake ya baadaye.